Na juzi tulilipwa pesa ambayo ilikuwa mzuri, tulilipwa kwa kilo moja shilingi 100, na hapo tulifurahi sana, na ninaona kahawa ndio atatupeleka sisi tuende juu kiuchumi. Kwa leo sababu tumekuja kupata mafunzo, nina hakika ya kwamba tutaenda kupata faida zaidi, sababu hapo awali hatukujua na hatukukuwa na elimu ile bora, na leo tunamshukuru sana sababu tumepata elimu.
We have selected one farmer as a demonstration, to use our farm as a demonstration farm in planting of the current high yielding and fast growing coffee variety. Today here we want to plant 110 coffee seedlings in a small farm. We are doing it correctly. We have invited successful farmers from Meru. So I am telling and I'm making a passionate appeal to the farmers in Kericho to plant coffee. Our county in Kericho, we can do very well as a coffee growing area.
Kwanza kabisa hivi majuzi tuliweza kuandikisha kazi wale watu tunawaita extension officers 30, kila moja katika kila wodi, na pia tukaongezea kupitia kwa ule mradi wa serikali wa NAV CDP, tukaongezea wale tunawaita agripreneurs ambao tulichukua watu 7 katika kila sub county. That makes it a total of 210. Na katika hiyo kazi yote tumewahamasisha ili waweze kupeleka mafundisho kwa wakulima. We are doing it practically kwa sababu hapa ndio tunaweza sema mkulima anapatana na nafasi ya kupewa ujuzi iliyo kamili ili iweze kumsaidia na kunufaisha katika upanzi wa kahawa hii.
So kwa kueneza injili ya mambo ya kahawa tumekuja kupata kuna faida sana ya ukulima compared na hii mambo ingine ya kulima mahindi, sijui hii miwa na nini. Eka moja kama utalima na njia ile tunafunza leo, eka moja tu na staili ya kisasa kidigital saa hii unaweza toa from 1 million to 5 million. Kuna staili hiko ambayo mkulima ni lazima afuate, na kama serikali tumezitoa kwa wale watataka, hasa vijana wale wanatafuta kazi sana, sijui sina pesa, sijui serikali tutafutie, ni tuko na jawabu.
Tuko na KCB, tuko na Bolore, delegates from Balore, and delegates from Naku.
Si mambo ya production inakujanga na mambo hii hii. Softness. Okay. Nini inarudi inaenda chini. Sisi inaenda haraka sana. Hii yote itolewe mpaka ikuje hapo, ikuje hapo. Si ndio? Ya hii ingine inakuja hiyo ingine. Si unaona hii unafunga juu ya mbolea. Sasa ukifanya namna hiyo utafanya kahawa yako utakuwa umemalizana 4 Mbatian. Spacing ni 9 by 9. Utaweka hapa mbaya sana hii.
Tuweke ingine.
Weka ingine hiyo.
Leta hiyo man. Oh, you compact this.
Iwe hii lazima iwe compacted. Iwe imefinyiliwa hii. Tumesikia? All signs.
Inawekwa hapa. Utatoa na nini? Utatoa na.